Tutasikia kutoka kwa Dickson Job ambaye ni mchezaji wa Young Africans kuhusiana na maandalizi kwa ujumla wake.
The month of December is a difficult month because many, many, many fixtures. Firstly, we have the league matches. I have started with league matches because the next league match is on Saturday, a home match. And then we have another league match on the 23rd, another league match on the 26th, another league match of the 29th. So obviously our aspirations are to defend our title. So these games are very important to us. They are coming very quickly, one after the other, but we need to focus and see what we can do. We have faith in the technical staff. I'm sure they know what to do in terms of how they manage these games. And then, of course, we have the Champions League match on the 20th against Medeama in Dar es Salaam. This is also important. So there's no match which is not important. Yote yote iko important. I agree it's open. After playing match day 3, the last matches, because of the results, it's open. So kuna baki Yanga kushinda match ya 20th against Medeama. That is if we want to, or if we are going to play, inshallah, quarter final. We need to start with that match on 20th, kushinda. Wananchi, please come in numbers. As usual, you are the 13th, 12th player. So we need you in the stadium. We need your dua. Please come and support your team.
Bwana, ni maneno hayo ya Andre Mtine, ofisa mtendaji mkuu wa Young Africans akisema mwezi wa 12 ni mgumu kweli kweli, mechi nyingi, akizitaja mechi kwa maana ya tarehe wanazokwenda uwanjani, mechi za ligi kuu 23, 26, 29, ndio bwana.
Yeah. Yes.
Lakini kabla ya hapo na kibarua ya Medeama match day 4, sawa bwana. Amesema baada ya match day 3 inabidi Young Africans kwenda kushinda dhidi ya Medeama kama kweli wanataka kuinusa ile hatua ya robo fainali. Sawa bwana.
Yeah.
Ambagile, umesikia hiyo?
Nisikia hiyo
23, 26, 29. Hii ni baada ya kucheza na Medeama 20.
23, 26, 23, 26, 29. Yeah, si ndio ambacho nilikuwa naongea.
Ni kama inafanana na ya Simba pia.
Si ndio hicho wanakiongea hapa kabla ya break ni kwamba vipolo vinapozidi kuongezeka maana yake ratiba inazidi kubana. And that's it. Yaani hakuna kupindua hapo. Ndivyo itakavyokuwa. Yaani hata kama wasipocheza mwezi wa 12 basi itakuwa Januari. Isipokuwa Januari itakuwa Februari. Isipokuwa kwa sababu mechi lazima zichezwe.
Kweli.
Kuna mechi ambazo hawajacheza za ligi, kwa ni lazima zichezwe ili zitimie 30. Kwa yani lazima, na hapo hujatupia hapo zitakapoanza pia mechi za Azam Sports Federation ambazo zitakuja tena hapo pia.
Mapinduzi.
Mapinduzi mara nyingi sua wanaweza wakasema bwana, kuna wengine ambao tumchukue hata under 20 kule aende akacheze.
We.
Hamna pengine ambaye mtu, lakini hapa kwenye ligi na Champions League na Azam Sports Federation hapa hakuna choice. Tabidi tu yani watu wawe wanatumia zile nondo. Kwa kadri mechi zinapozidi kuwekwa kando ndio workload yake itakuja baadaye kuonekana. Kwa hiyo imagine wanacheza tarehe 23, 26, 29. Na mechi hizo zote wanazocheza very important games.
Kweli.
Ni muhimu kweli kweli. Kwa kuna mechi ambazo yes, kuna wengine hapa na ambao walikuwa watumiki itabidi watumike. Na hapo sasa ndio tutapokuja hapo kwa wale mashabiki ambao walikuwa wanasema kocha afanye rotation. Kuna mechi hapo atafanya, afu tutaka kuona reaction ya mashabiki. Kwa sababu akifanya yeye Gamondi atakuwa anaomba please, naomba nishinde. Kwa sababu ikitokea cha kutokea chochote matokeo tofauti na ushindi, sasa kocha kwa nini kampumzisha yule? Kwa nini huyo hajacheza? Saa hizi hapa wanaidai hii rotation. Hii rotation wanaitaka. Wachezaji wengine ambao hawachezi mara kwa mara wacheze, kina Kibwana, Sure Boy, Zawadi, sijui Hafidhi, Moloko, sijui Mando hawacheze mara kwa mara, Gift Freddy, sijui Faridi, Kibabage ndo amekuja baada ya Lomalisa, sijui Ngushwa, kina nani Nkane inabidi wawe wanatumika, Jonas sijui wanatumika.
Moloko.
Kwa itakuja hapo kwenye mechi, maana hapo kwenye 23
Unajua na sasa hivi unajua imefika mpaka Mudathir naye anahitajika uwanjani.
unajua katika hii 23, 26, 29 hapa Gamondi atoboe, lazima atafanya rotation. Sababu hawezi akatumia kikosi cha kwanza tarehe 23, kwanza kuna kuanzia 20.
Kwa sababu 20 hapa.
Kwa 20, 23, 26, 29.
Nguvu kubwa inakwenda kutumika 20 pale.
Yaani hapo kuna gap yani la tu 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 au okay, ukisema tu kwa hesabu ya kutoa ni tatu, lakini ukweli ni gap la siku mbili.
20 mpaka 23 ni gap tu la siku mbili.
Ndio vinaenda na ile hesabu ya saa 72, sio? Okay.
Ni gap tu la siku mbili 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 mbili, kwa sababu ukishacheza tarehe
Si unacheza 20, 21, 22, 23 ndo unacheza.
na 22, kwa hiyo ni gap tu la siku mbili. Ndio maana nasema ukichukua hesabu ya darasani utasema 23 toa 20 na baki 3.
Ndio.
Kwa hiyo mtu atahesabu 3, lakini ukweli ni gap la siku mbili. Kwa hiyo siku mbili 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 kuanzia tarehe 20 mpaka 29. Kwa hiyo utabidi ucheze 20, 23, 26, 29. Hapa rotation itafanyika. Hawezi akatumia kikosi kitachocheza na Medeama iko iko kicheze tarehe 23, iko iko tarehe 26, iko iko 29. Kuna watu hapa watabadilika. Ndio maana nasema hopefully sasa kwa hizo changes zitakazofanyika kikosi bado kionekane imara, kwa sababu changes zikifanyika kikosi kikiyumba, watu watasema kwa nini ulibadilisha? Kwa nini? Unakumbuka kama mechi na IF? Kwa nini amefanya rotation? Kwa sasa hivi inadaiwa hiyo. Kwa hiyo it's difficult, na ndio maana nasema idadi kubwa ya viporo ndiyo inapokuja uzito wa fixture yenyewe.
Yeah.
Utakutana na ratiba ambayo imebana na itabidi ichezwe, kwa sababu ukisema uepuke saizi Disemba, utaenda Januari utakutana nazo, unless useme hapa sasa inabidi niombee nitoke Champions League. Hakuna mshabiki anayetamani Champions League watu watoke. Kwa kama utapokuwa unaendelea kwenye Champions League, maana yake kuna mechi za ligi, kuna mechi zitakuja za Azam Sports Federation.
Yeah.
Ndio moja ya hasara ya viporo. Na sasa hivi inakuwa kwa mfano inawanufaisha ni kwa sababu ya mambo ya logistic, kwamba yani wanaona okay, kwa mfano labda Yanga walicheza lini na Medeama? Ijumaa eh? Yes, I think Ijumaa.
Yeah.
Wangesema wacheze mechi ya ligi Jumatano, yani safiri kwenda Ghana sasa, wakati wa mechi ya Ijumaa,
Hiyo ndio issue. Kwenye usafiri ni issue.
Mtihani.
umeona, na wakati wa mechi Ijumaa, kwa hiyo haiwezekani wacheze hapa, kwa maana yake na ingebidi wacheze na hiyo weekend walitoka kucheza, maana Ijumatano iliyopita walitoka kucheza mechi ya Champions League, kwa hiyo inabidi hawawezi kutoka kucheza Ijumaa mechi ya Champions League alafu watandike eti Jumapili mechi ya ligi, haiwezekani.
Ndio.
Only mechi ambayo wangetakiwa wacheze ya ligi pengine ni Jumatatu, kwa hiyo ingebidi labda pengine pale wacheze mechi Jumatatu, kwa hiyo ndio inabidi wasafiri sasa Jumanne, kwa hiyo utakuwa sijui Ghana wanatumia masaa mangapi kufika.
Ndio.
Kwa maana yake hata wakisafiri pengine Jumanne, maybe wanaweza kufika labda Jumanne, labda kama ni usiku afike Jumatano asubuhi, I don't know. Kwa hiyo inabidi wana Alhamisi tu afu Ijumaa ni mechi tena. Kwa hiyo ndio maana hapa imetokea kwamba inabidi hizi mechi za ligi hizi ziahirishwe. Kwa hiyo zinapoahirishwa maana yake ndio unaenda kuzikava sasa kipindi kama hiki. Utacheza tarehe 20, 23, 26, 29. Good luck with that.
Na unaweka vizuri kabisa 15, 20, 23, 26, 29 ndani ya mwezi mmoja.
Can you imagine? Can you imagine?
Hapo lazima uwe na kikosi kipana, vinginevyo
Kwa hivyo ina
Na it's not too about kikosi, kwa sababu hata wengine yani hapa watu tu wanaiangalia, ujue watu wataangalia tu issue ya kikosi, huyu na wewe tutabadilisha, huyu na wabadilisha.
ni mtihani sana.
Je, kocha anapata muda gani wa kuanalyze mpinzani? Umeshatoka kucheza tarehe 20, inabidi hapo hapo yule analyst awe tayari ameshaiana analyst ku analyze mechi ya mpinzani anayefuata kwenye ligi ni mwingine, lakini wewe kocha kufanyia kazi ile analysis ya analyst wako, utatoka hapo kucheza tarehe 23, analyst wako atakuja kukupa kuhusu mpinzani wa tarehe 23.
ndio.
Inabidi wewe na benchi yako ya ufundi mfanyie kazi yale ambayo mlipewa na analyst kwa siku gani. It's difficult.
Kwa hiyo ukipiga hesabu hizi timu ambazo ziko ligi ya mabingwa ndani ya mwezi wa 12 wanacheza mechi 7.
Hey.
Katika wiki 4 wanacheza mechi 7, si ndio?
Don't. It's not a joke.
Ni mechi 7.
Ni nyingi.
Usifanye masiara.
Lakini sasa pia hata pamoja na hayo, sasa utazisogeza sogeza vipi wakati pia kuna mechi nyingine zinaendelea?
Aya, sawa.
Si ndio gap ndio hilo utakuja kuwa na mmeachwa mechi 10.
Na ndio inabidi, ndio maana hivyo inabidi ichezwe. Yaani hapa hawezi kuchagua muda. Wakisema bana, mtu hii mwezi wa 12 itakuwa imejaa, mwezi wa kwanza pia itajaa. Na yaani kadri siku zinavyozidi kwenda itajaa, kwa sababu Azam Sports Federation inaenda kuanza. Patajaa ujue pia fixture itakuwepo, unless mseme hatutaki kucheza.
Na hilo haliwezekani.
Kwa patajaa, yani huwezi kuzikwepa hizo. Ukikataa hapo, unakumbuka kwa kipindi Simba ule ulikuwa msimu gani ule? Mwishoni mwishoni mwa msimu hapa zilipigwa mechi back to back kwa Simba. Zilienda kweli kweli, yani wakicheza wakipumzika wanacheza wapumzika, ipo.
Ni kwa sababu ya ushiriki wao wa kipindi kile wa Champions League mpaka wanafika robo finali. Kulikuwa na viporo vingi sana. Baada ya kutoka kwenye Champions League sasa ndo akatakiwa waanze kuvikata sasa vile viporo. Kilala akiamka game, kilala akiamka game, kilala akiamka game. So difficult, ni ngumu.
Inachosha.
Sawa. Meneja
Tutasikia kutoka.